Mtangazaji wako Maji Tiririka kutoka katika chaneli yetu. Somo letu la leo linawagusia wamama wenzangu au wanawake wenzangu, kwa wale ambao waliokuwa wavivu kuwapa wanaume zao cha asubuhi. Hicho kitu wanawake, mwanamke mwenzangu, popote ulipo unaponitazama sasa hivi, kama uko sokoni, kama uko ofisini, barabarani, kwenye gari yako, ama unatembea, ama umepumzika, ama unapiga story, upo saluni, sehemu yote ulipo, basi fuatilia kipindi hichi na uweze kujifunza. Na nachokisema nasema ili tupate kwenda kupona. Wanawake wengi tumekuwa wavivu kwenda kuwapa waume zetu cha asubuhi. Tunapofanya hivyo tunawakosea. Alafu mwisho siku tunawatengenezea waume zetu matamanio yasiyokuwa na lazima au kuchitiwa kwa kupenda wewe mwenyewe. Kwa nini nasema tunakuwa wavivu au kwa nini nasisitiza swala la kuwapa wanaume zetu cha asubuhi? Unapompa mwanamume cha asubuhi, kwanza unamtengenezea fikra nzuri katika ubongo wake, kama unamfanyia service au unamsafisha, unamwondolea matamanio yasiyokuwa na lazima, unamwondolea tamaa, unamsafisha kiakili, unamtengeneza mwili, maana ni afya jamani. Penzi ni afya. Hata kama anaenda ofisini anajisikia raha, hata akimkuta sekretari huko kavaa kimini hawezi kufanyeje kumtamani. Hata kama kaenda huko barabarani kakutana na mdada kavaa dela lake, wadada wengi sasa hivi hawapendi kuvaa chupi, hawezi kugeuka. Unaona, lakini utapompa cha asubuhi, anapoingia ofisini, anapokutana na sekretari, ambia bosi za asubuhi, shikamoo, basi mume huyo atanyosha shingo mbele, bali hatogeuka. Lakini utaposhindwa kumpa cha asubuhi, atapofika ofisini akutana na sekretari, bosi za asubuhi, shikamoo, lazima afanye hivi. Lakini utapompa cha asubuhi, unahakikisha ni mzima, amekula chakula, ameshiba, ameridhika, na amekupa asante na ameagana vizuri. Atapofika ofisini pale, ataposalimiwa na sekretari wake za asubuhi, kanyosha shingo mbele na kuelekea kwenye kiti chake. Au kama ni mfanyabiashara, basi ataelekea kwenye biashara zake. Kama ni mzungukaji wa biashara za hapa na pale, ni hivyo. Kwa hiyo tunapowanyima waume zetu cha asubuhi, tunakosea sisi wenyewe. Unamnyima mume wako cha asubuhi, lakini kumbuka mwanaume huyo huyo unaomnyima cha asubuhi, kumbuka ni dawa kwako na ni ulinzi. Maana ulinzi, mlinzi wa mapenzi ni wewe mwenyewe na adui wa mapenzi ni wewe mwenyewe. Ndio maana mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono miwili, yeye mwenyewe. Kwa hiyo unapompa cha asubuhi mume wako, na usisubiri akuombe. Na ndio maana sisi wanawake wenzangu ambao wenye watoto wa kiume, mtoto mchanga anapokuwa anazaliwa, ili upate kujua kwamba mtoto wako nilijali, mtoto wako anasimamisha asubuhi, kunapokucha, kitu cha kwanza ule mtoto lazima ume usimame. Mama mwingine anasikia ni mtoto huyu, kama jirani kaja kumwangalia asubuhi. Kuna majirani wanapenda kwenda kwa majirani zao asubuhi asubuhi, mtu hata kwake chai yani, eti kuuliza fulani kajifungua, inahusu ukai kwako wewe. Unakuta sasa mtoto anakujua kabla kujua ume unasimama. Kitoto hicho. Sasa fikiria mume inakuwaje? Kwa hiyo unapoamka, inapofika asubuhi unajua mume wangu muda fulani, kama mume wako anaamka saa 11, basi jitahidi hata ile asubuhi mwanamke saa 10 jitahidi amka. Si unajua muda mume wako kuondoka saa 11 mpaka saa 12 kafika kazini, nategemea na hatua na umbali wa ofisi ilipo. Kwa hiyo unapotoka hapo, nenda chooni mwanamke kajisafishe. Mwanamke kuma waga inachacha. Hilo nalo nalisisitizia. Sio kwa sababu cha asubuhi tena ndio kumpa mume wako mchacho. Kuma imejaa mtindi haijulikani, imejaa uji wa chapati ya maji. Kasafishe, kajikaushe, mpe mume wako vizuri kabisa, enjoy. Sio paka akuguse usi kitu gani kinanichoma choma ndo nampa. Hapana, usifanye hivyo. Mpe chakula mumeo, hashibe, harizike, usikie neno linaitwa asante mke wangu, na wewe mpe pole mume wangu. Akitoka pale, sio tena ushampa cha asubuhi unaenda tena kuweka ubavu. Amwandae nani mume wako? Kama atataka cha pili, kama ataingia kazini saa 2, wewe utajuaje? Maana wanaume hawa muda mwingine tunawajua wenyewe sisi wanawake. Mwanaume anakuambia mimi naingia kazini saa 12, kumbe anaingia saa 1, ili mradi tu kwa sababu kashajua tabia yako na mnyima cha asubuhi apate kupitia kwenye madangulo, akakutana na malaya, akampe. Tena anaenda kumpa kiasi cha kwamba mpaka anasema da, asante, nikitoka kazini nitakupigia, lakini tu usinipigie mpaka nikutafute. Wewe unaona mzuri hiyo? Sio mzuri, ni mbaya jamani. Tujitahidi kuwapa waume zetu cha asubuhi ili tupate kupona kwenye ndoa zetu. Kwa leo naishi hapo. Asante, fuatilia siku nyingine tutaonana wiki ijayo. Bye bye.